Sina mwingine, sina mwingine ila wewe, we Bwana.
Boaz Abraham Bukuku alikuwa na umahiri mkubwa sana na namna ya kipekee katika kusifu na kumwabudu Mungu.
Wewe niko ambaye niko milele iliyopita na milele ijayo.
Alikuwa ni mwenye uwezo wa kuimba na kupiga vyombo vya muziki vya aina mbalimbali kwa wakati mmoja, kitu ambacho ni waimbaji wachache sana wenye kipaji na uwezo wa kufanya hivyo.
Mwana-kondoo wa Mungu, tunaomba uwepo wako iwe nasi. Ewe Bwana wa majeshi, tusikie.
Boaz Abraham Bukuku aligundulika kuwa na kipaji cha kupenda kujihusisha na masuala ya muziki alipokuwa na umri wa kuweza kuingia katika madarasa ya Jumapili ya watoto yajulikanayo kama Sunday School. Alikuwa anapendelea sana kuimba kwa kuanzisha nyimbo na watoto wenzake wanapokea, ikiwa ndio desturi yake. Pia aliwahi kufanya vizuri sana katika mashindano ya Biblia na akaibuka kuwa mshindi. Ushindi huo ulijulikana kama mwanajeshi wa Biblia kwa kipindi hicho.
Utabakia Mungu, utabakia Mungu, utabakia Mungu wa milele Baba.
Boaz Abraham Bukuku alipofikia umri wa miaka 12 alikuwa tayari ana uwezo mkubwa sana wa kuimbisha kwa namna ya kipekee,
Mungu mwenye nguvu.
na mara nyingi sana alionekana akiwa karibu sana na waimbaji na wapigaji wa vyombo vya muziki, kitu ambacho kilichochea na kuboresha kipaji chake.
Boss, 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 boss. Aliyeniokoa, aliyeniokoa.
Kipaji chake kilianza kukua, ilisababisha kila anapopata nafasi ya kufanya huduma ya uimbaji, haswa katika kusifu na kuabudu, alipata kibali kikubwa sana na kukubalika kwa namna ya tofauti sana katika makanisa jirani mkoani Songwe, Mbeya, Dar es Salaam.
Baba namuna gani? Aye, aye, namuna gani?
Na zaidi sana alikuwa anafanya huduma kwa ukaribu sana na mchungaji na mwalimu Dr. Peter Mitimingi. Alikuwa na namna ya kipekee katika kumsifu Mungu na alikuwa na ushawishi wa hali ya juu sana na kumfanya kila mtu amsifu Mungu kwa kucheza
Yesu, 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 Yesu. Luka juu, luka juu, luka juu, luka juu, luka juu. Punga ule, apunga. Yesu Kristo apunga.
na kila namna ya vitendo vinavyoshawishi kumsifu Mungu.
Wapi kelele nyingi kwa Bwana? Yeah, pigia Bwana makofi. Yeye ni Bwana anastahili utukufu. Haleluya.
Pia alikuwa na staili yake ya kipekee katika kumwabudu Mungu zilizompelekea kuzama kwenye ulimwengu wa roho na kusababisha umati wote kuzama.
Mabilioni ya watu yatakusanyika kusifu na kukuabudu, Mfalme wa wafalme. Mabilioni ya watu yatakusanyika kusifu na kukuabudu,
Kifo cha Boaz Abraham Bukuku kilishtua sana tasnia ya uimbaji na waimbaji maarufu walionyesha hisia zao akiwemo Joel Lwaga.
Maisha haya ninapita tu, hali ya sasa ni kwa muda tu.
Wengi wanakulilia. Joel Lwaga, mwimbaji wa nyimbo za Injili nchini Tanzania, anaandika haya kama kumbukumbu yake kwako. Anasema, hii ni taarifa ya kuondoka kwako Boaz, imenishtua sana. Gone too soon. Asante kwa kuacha alama kubwa kwenye huduma yangu kwa kushiriki video yangu ya kwanza. Lala salama shujaa, go sing with angels.
Silalamiki wala sikufuru, najua ni darasa napitishwa. Imani yangu ipo kwenye kipimo.
Vyombo mbalimbali vya habari vikiwemo redio za kidini na magazeti ya online na ya kawaida yalitangaza habari ya ghafla iliyoikumba tasnia ya uimbaji, haswa nyimbo za Injili katika waimbaji wenye vipaji vya kipekee. Mungu aliweka karama ya uimbaji ndani ya Boaz Abraham Bukuku, na sisi sote ni mashahidi na tumeona kwa jinsi gani alivyokuwa anamtumikia Mungu kupitia uimbaji, na alikuwa akimsifu Mungu kutoka moyoni. It was a joyful praise. Boaz Abraham Bukuku alizaliwa tarehe 14 mwezi wa pili mwaka 1996 mkoani Songwe, mji wa Mlowo katika wilaya ya Mbozi, katika hospitali ya wilaya ya Mbozi ijulikanayo kama Vwawa Hospital. Boaz Abraham Bukuku ni mtoto wa kwanza katika familia yao yenye watoto wanne.
Boaz ni mtoto wa kwanza, Kefa mtoto wa pili, Lupakisyo mtoto wa tatu, Daniel ni mtoto wa nne.
Alikuwa ni kijana mwenye upendo mkubwa sana kwa wazazi wake.
Mwanangu alikuwa ananipenda sana. Akirudi kutoka huko aliniambia na mama yake, mama na baba, alikuwa anamuita mama yake jina lake, Yesa, kaa hapa. Na wewe baba mnanihangaikia sana kunisomesha. Mnataka kula nini leo mama, usipike. Kwa aliagiza kitimoto na vingine. Tulikaa hapa, aliwauliza wadogo zake, unataka kunywa nini? Taja tu kwa kiwango unachoweza nacho.
Mnamo mwaka 2003 hadi mwaka 2009 alipata elimu yake ya msingi katika shule ya msingi Mlowo, na mwaka 2010 hadi mwaka 2013 alipata elimu yake ya sekondari katika shule ya sekondari Naliendele. Na mwaka 2015 hadi mwaka 2016 alipata elimu yake kwenye ngazi ya certificate katika chuo cha uhasibu, na mwaka 2016 hadi mwaka 2018 aliendelea na ngazi ya diploma katika chuo hicho hicho cha uhasibu. Mwaka 2018 hadi mwaka huu alikuwa akiendelea na elimu yake katika ngazi ya shahada ya kwanza katika chuo cha uhasibu.
Chuo cha uhasibu kwa level ya degree, na hadi umauti wake alikuwa akisomea shahada ya ugavi na manunuzi, yani degree in procurement and logistics, ambapo matokeo yake ya mwisho yalikuwa na ufaulu wa hali ya juu. Management alipata grade A, yani excellent. Procurement management grade A, yani excellent. International procurement grade A, yani excellent. Procurement and operation management alipata grade A, yani excellent. Supply chain management B+, yani very good. Na procurement and negotiation skills alipata grade A, yani excellent.
Na akaniambia, baba, nimeambiwa chuoni katika watu bora 5 watakaobaki chuoni ni mmoja wapo, tasomeshwa scholarship bure. Sasa ndoto hizi za msomi wangu zimelala.
Alishiriki kikamilifu kwenye uimbaji katika maeneo mbalimbali. Alikuwa kiongozi wa praise team katika kanisa la WCC Warehouse Christian Center, Dar es Salaam, na alishiriki kikamilifu katika kuandaa tamasha kubwa la uimbaji la kwanza lililofanyika WCC tarehe 25 mwezi wa 4 mwaka 2021.
Alikuwa kiongozi wa Praise Team katika kamati ya Royal Oven Dar es Salaam, na pia alikuwa mzee wa kanisa katika ibada zilizokuwa zinafanyika kwenye kampuni hiyo ya Royal Oven ijulikanayo kama Mlima wa Moto. Alikuwa ni memba wa Praise Team katika chuo cha uhasibu TIA, yani Tanzania Institute of Accountancy, alipokuwa akisoma. Alishiriki katika kikundi cha Tanzania Gospel Artists kwenye wimbo maalum kipindi cha msiba wa hayati Dr. John Pombe Magufuli, na yeye Boaz aliimba korasi sauti ya tatu.
Mtetezi wangu yu hai,
Aliwahi kushiriki video na mwimbaji Joel Lwaga katika wimbo wa Sitabaki Kama Nilivyo.
sitabaki kama nilivyo.
Mnamo tarehe 5 mwezi wa 5 mwaka 2021 ndipo alipata ajali ya pikipiki maeneo ya Biafra karibu na Kinondoni Morocco, alipokuwa akitoka chuoni TIA, yani Tanzania Institute of Accountancy, kwenda kwenye huduma ya Royal Oven Kawe, na ndipo mauti ukamfika papo hapo. Hebu tazama msiba ulivyopokelewa na wakazi wa Dar es Salaam.
Hey, nani atufute machozi? Nani atufute machozi? Nani aigange mioyo? Tutakukumbuka kwa mengi uliyoyatenda. Tutakukumbuka kwa kipawa ulichokuwa nacho.
Safari ilianza mkoani Dar es Salaam mpaka mkoani Mbeya. Kisha safari ikaendelea kutoka mkoa Mbeya mpaka mkoa wa Songwe, mji wa Mlowo katika wilaya ya Mbozi. Boaz Bukuku alizikwa na makundi mbalimbali yakiwemo wafanyakazi wenzake, wachungaji mbalimbali wakubwa kwa wadogo, waumini na wahudumu wa makanisa yote aliyohudumu. Uongozi wa WCC ulituma wawakilishi wengi, makanisa jirani pia, waimbaji mbalimbali. Mkuu wa mkoa wa Songwe ambaye alituma mwakilishi, wanasiasa wa Chadema,
Tunaomba kutoa pole zetu.
wanafunzi wa chuo cha TIA, Tanzania Institute of Accountancy, na shule zote alizosoma.
Tunashukuru Mungu kwa sababu siku moja kabla Boaz hajafariki alikuja kutuaga. Hatukujua kwamba ni njia mojawapo kutuaga, kwa sababu ilikuwa ni sherehe ya siku ya kuzaliwa rais wetu. Alishiriki akala keki pamoja na sisi.
Msafara wetu ulipofika maeneo ya Songwe Kiwandani, karibu na reli pamoja na Mahenje, tukakutana na msafara mikubwa sana iliyokuja kutupokea kutoka nyumbani alipozaliwa mpendwa wetu Boaz Abraham Bukuku. Mchungaji Abraham Aaron Bukuku ni baba yake mzazi Boaz. Ni mchungaji wa makanisa ya Baptist ambapo amehudumu katika kanisa hilo kwa miaka 29 sasa tangu mwaka 1992.
Na katika huduma nimekuwa na miaka 29 sasa. Na mpaka sasa ninavyozungumza nina waumini 450. Jina la Bwana linabarikiwa na watu wanaokoka.
Akichunga pamoja na mama yake mzazi Boaz ajulikanaye kwa jina la Yesa Abraham Bukuku.
Mpendwa wetu kijana mzuri amelala.
Kanisa la Baptist anakohudumu baba yake mzazi lipo kata ya Mlowo katika mji wa Mlowo, mtaa wa shule, ambapo nyumbani kwa kina Boaz alipozaliwa na kukulia ni karibu sana na eneo la kanisa, yani viwanja vinapakana na kiwanja cha kanisa.
Shughuli za tukio lote la msiba wa Boaz Abraham Bukuku zilifanyika katika viwanja vya kanisa ambapo kama unavyokumbuka ni karibu sana na nyumbani. Maelfu ya wakazi wa Songwe walifurika kuhudhuria katika kuhani msiba mzito uliotokea katika mkoa wa Songwe, wilaya ya Mbozi, kata ya Mlowo. Vilisikika vilio isivyoelezeka vilivyosindikizwa na nyimbo za maombolezo,
Hey. Nani atufute machozi? Nani atufute machozi? Nani aigange mioyo? Hey.
Nenda wewe.
Tutakukumbuka kwa huduma uliyokuwa nayo. Tutakukumbuka kwa mengi kipenzi chetu.
na huku watu wakilia kila kona, na kutokana na wingi wa watu, vijana wengine walipanda juu ya miti. Umati huu mkubwa unauona hapa ni dhahir, aliyelala hapa alikuwa wa kipekee. Ilikuwa ni nyota iliyozimika ghafla kama mshumaa, maana watu wa bodaboda waliacha kufanya kazi na kupaki bodaboda zao, wingi wa magari, na zaidi ya yote jambo la kimungu ni Mungu mwenyewe husimamia. Maana matukio yote ya msiba kwa pande zote mbili yalifadhiliwa na watu ambao waliguswa sana na huduma aliyokuwa anafanya Boaz Abraham Bukuku, ambapo kanisa la WCC yani Warehouse Christian Center liliratibu msiba mzima kwa upande wa Dar es Salaam.
Naomba mjitie nguvu, maana Mungu yuko pamoja nasi.
Msiba ulikuwa nyumbani kwa mchungaji kiongozi Bishop Subira Peter Mitimingi, maeneo ya Tangi Bovu, na watu mbalimbali waliungana kutoa misaada ya hali na mali ili kufanikisha msiba huu mzito.
Maana tulikuwa na msiba mkubwa ambao watu walikula na kunywa.
Mkurugenzi wa kampuni ya Royal Oven hapa Tanzania, ndugu Exaud Kiwale,
Jina langu naitwa Exaudi Kiwali. Kama alivyosema mama, nilikuwa ni bosi wake, lakini pia alikuwa na hudumu katika kazi yetu pale kazini kwetu, tuna huduma pia, na yeye ndo alikuwa mhudumu mkuu wa pale.
mwenye matawi Dar es Salaam, Mbeya na Arusha, ni mkurugenzi ambaye alikuwepo kuanzia hospitalini alipokimbizwa Boaz katika hospitali ya Mwananyamala mpaka mkoani Songwe katika mazishi, na alisupport kwa kiasi kikubwa sana kwa mikoa yote miwili. Pia uongozi wa chuo cha TIA pamoja na wanafunzi wa chuo hicho kupitia rais wa chuo pamoja na spika wa chuo walikuwa msaada mkubwa sana.
Kwa majina naitwa Stanislaus Nicolaus Kisinza, rais wa serikali ya wanafunzi chuo cha uhasibu au TIA ambacho alikuwa anasoma marehemu Boaz.
Kwa majina naitwa Paul Lucas Peleka, ni spika wa bunge wa serikali ya wanafunzi, lakini vile vile ni mwanadarasa mwenzake. Nipo mwaka wa 3.
Vikundi na makanisa mbalimbali Dar es Salaam na hata Songwe.
Umoja wa Kikristo wa Wanafunzi kwa maana ya UKWATA kwa Kiswahili, lakini tukiwa chuo kikuu tunaita USCF.
Boaz Abraham Bukuku alizikwa tarehe 9 mwezi wa 5 mwaka 2021 kijijini kwao Shaji Masoko, mahala alipozaliwa baba yake mzazi, yaani kwenye ardhi ya babu yake.
Ambaye imekupendeza leo umemchukua, maana ulisema mavumbini nitarudi. Na sasa Baba, tuko katika nyumba yake, tumekuja kumpumzisha, tunakabidhi mikononi mwako.
Pole familia ya Boaz Abraham Bukuku.
Mtoto wa Yesa umekuja, mtoto wa Abrahamu. Ase. Mwanangu endelea kazi vizuri. Siboa. We shetani wewe. Mharibifu we.
Ona kuna kitu mbele mwanangu, shetani wewe.
Na wakazi wote wa mkoa wa Songwe. Pole kanisa la Warehouse Christian Center, pole kampuni ya Royal Oven, pole chuo cha TIA, Tanzania Institute of Accountancy, na wote walioguswa kwa namna moja au nyingine. Bwana alitoa na Bwana alitoa. Jina la Bwana libarikiwe.
Hey, nani atufute machozi? Nani atufute machozi?